Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Meneja wa kikosi cha Manchester City Pep Guardiola amesema ushindi mgumu wa mabao 2-1 dhidi ya Newcastle United ni tamko rasmi la kurejea kwa mabingwa hao kwenye vita ya kuwania taji la Premier League. Matokeo hayo yamepunguza pengo la alama dhidi ya vinara Arsenal the Gunners hadi pointi 2 pekee na kufanya mbio za ubingwa kuchukua sura mpya yenye presha kubwa zaidi. Katika dimba la Etihad, kiungo chipukizi Nico O'Reilly aliibuka shujaa wa kufunga mabao mawili ya ushindi yaliyoonyesha utulivu na ubora mkubwa licha ya umri wake mdogo. Newcastle walionyesha upinzani mkali kwa kutumia kasi, nguvu, lakini Man City walionyesha moyo wa mabingwa kwa kung'ang'ania ushindi huo muhimu hadi dakika ya mwisho. Guardiola alikiri kuwa kikosi chake kipya bado kinajifunza kuhimili presha ya mbio za ubingwa, akieleza kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wachezaji hawajawahi kuwa katika mazingira kama hayo. Hata hivyo, alisifu ari na nidhamu walionyesha wachezaji wake, akisisitiza kuwa ushindi huo ni ishara ya ukomavu wa kizazi kipya cha City. Baada ya msimu uliopita kumalizika bila taji, maboresho makubwa yaliyofanywa na klabu hiyo yameanza kuonekana. Kuondoka kwa nyota wakongwe na kuwasili kwa damu changa kumeipa timu sura mpya yenye nguvu, kasi na njaa ya mafanikio. Pep Guardiola pia alitoa pongezi kwa mashabiki kwa sapoti ya kipekee uwanjani, akisema walikuwa nguzo muhimu ya ushindi huo. Alionya kuwa kila mechi iliyosalia ni kama fainali, huku akijiandaa na pambano lijalo dhidi ya Leeds United. Kwa ushindi huu, Manchester City wametuma ujumbe mzito kwa Arsenal kuwa mbio za ubingwa bado ziko wazi. Kama wataendeleza kasi hii, ndoto ya kutoa taji la 7 chini ya Guardiola inaweza kuwa halisi na Etihad ikiendelea kuwa ngome isiyopenyeka. Nikusihi mtazamaji, kwa update zaidi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, tufollow kama Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.